Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Neno la Mungu lenye uzima linadumu hata milele. Neno la Mungu lenye uzima linadumu hata milele. Sitaki tuishi kwa kubahatisha. Ujumbe wa leo ni ujumbe ambao unaenda kutengeneza na kubadili maisha yako. Wewe amini. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Utumishi sio kuvaa suti. Utumishi sio kufanya hivi. Utumishi sio mwili mkubwa. Ni jaji kwa upendo, kwa unyenyekevu na uvumilivu. Ukiweza kunijaji kwa njia hiyo, wewe utatoka. Kama kweli unaona mimi sina upendo, sio mnyenyekevu, sio mvumilivu, wala usiniamini, hilo na mimi nakuruhusu. Kwa sababu Mungu mwenye matokeo hata kuwepo mara hapa. Lakini kama unanijaji kwa sababu mimi mweusi sana, unakosea. Unanijaji kwa sababu mimi kadogo kadogo ni kembamba, unakosea. Na manywele mengi, unakosea. Mungu aliyenituma sio wa rangi, sio wa nguo. Watu wa Mungu, tukitaka kutoka tuwe watulivu sana. Toka nyumbani, ondoka nyumbani uje hapa kwa imani kwamba leo lazima mtume akitamka. Kuna watu hadi unawaagiza kitu bado hakuamini mtu, lakini anasema mtume. Tuache unafiki. Tunashindwa kutoka ni kwa sababu nasimama hapa kwa sababu ya neno la Mungu. Na hili neno la Mungu ndo uzima wetu, ndo maisha yetu, ndo Mungu mwenyewe. Majuzi nilisema aliyekuleta hapa ni Mungu. Sio kashangaa na kuondoa. Kwa sababu utakuwa kiwingu kwake, maana yake unachelewesha kusudi la kwake. Nilisema mtashangaa wote hivi hivi mtaondoka hapa. Atashindwa kuwavumilia Mungu. Ni muda mrefu amekualika Mungu huko kwenye hii madhabahu, haoni matokeo kwa sababu imani yako ndogo. Na kila siku unamsumbua. Mungu ni maarifa na shetani ni maarifa. Tunapojadili maarifa ni kujua mbinu ya kupigana na adui, mbinu ya kumshinda adui aliyepanda magonjwa ndani mwako, aliyoweka umasikini, yani maana yake madhabahu zile za ukoo wako ni kubeba imani ya huyu Mungu wa mara hapa. Ndio maana asubuhi nilikuwa nawaambia muungana na mimi. Hata kama kanisa la sasa mnapenda sana kuombwa, wewe ndio unatakiwa ukombolewe, lakini mtume anakuomba wewe ungana na mimi nikakukomboe. Unaona hii kazi hivyo ya kitumwa hii. Naongeza na neno linge, kazi ilivyo ya kijinga hii. Hii tunaofanya hii kazi ya kijinga. Mwenye matatizo wewe ndio unambembeleza mwenye matatizo, utafikia anakulipa.
Na tukirudi kweli kazi ya kijinga. Hivyo unatuma kwenda kupambana vitani, uulize hata utalipwaje. Hivyo mbona kama kazi ya kijinga kweli? Kazi ya kijinga kweli. Na usipokaa vizuri utakuwa mjinga kweli. Kwa sababu unaoongoza ni wajinga. Maana yake hakutakuwa na matokeo. Na kama mahala hapana matokeo, madhabahu inakufa. Mimi siko tayari madhabahu ife. Wewe ondoka. Atakuja mwingine anayetambua, atakayeweka imani ya namna ya kupokea mahala hapa. Kwa mimi nafundisha mbinu za namna gani huyo shetani, huyo adui yako, ili uweze kumshinda. Narudia tena. Binti huyu anakombolewa mamake na yeye anakombolewa, lakini yeye amwamini mamake, anamwamini bibi yake. Na wakati bibi yake ndio shughuli mwenye mizigo. Unaona wenzetu upande wa pili walivyo. Amka wewe. Kwa nini anakupenda sana? Wewe mnajiuliza, lakini na mimi niko vizuri. Kiona rafiki yuko tayari usilale na njaa kila kitu, jiulizage hata kujiuliza. Unaweza kukuta nyota yako ndio inakaa huko. Neno la Mungu linasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Manake sasa ni mabadiliko. Mungu kwa sababu ni mwenye rehema, huwa hawezi akawachoka wanadamu. Ndio maana leo nimetumwa kuleta mbinu mpya. Mungu angalia jana, uwe na utayari tu wewe. Angalia juzi. Ndio maana ya rehema. Maana leo nimepewa nafasi ya kusimama mbele yenu na kuleta ujumbe, ni kwamba Mungu anataka leo uzaliwe upya. Na leo umefika mahali hapo, umezaliwa upya wewe. Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, si kwa mbegu, si kwa yule shetani. Ondoka mwilini. Manake uokovu, mbegu isiyoharibika ni uokovu, ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ni huyu Mungu wa Homina. Ni mbegu mpya inayokuja kupandwa ndani mwako isiyoharibika. Tembea kwenye imani. Wewe amini. Umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Neno la Mungu lenye uzima linalodumu hata neno la Mungu lenye uzima. Namweka Mungu aliye hai ndani mwako kwa njia ya imani. We amini. Mungu anachotazama na kuangalia ni moyo wako, una imani na mimi? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tukienenda na huyu Mungu kwa njia hiyo, kuna kitu kikubwa kitatokea. Wakorinto wa pili Wakorinto wa pili 6, Wakorinto wa pili 6 Mstari wa 14, neno la Mungu linasema msifungwe na nira pamoja na wasioamini. Msifungwe nira pamoja na wasioamini. Kweni makini sana unapotaka vifurushi vyako, mafurushi yako ya kuachie. Kuwa makini sana. Nani aliyekubebea hiyo imani? Msifungwe nira pamoja na wasioamini, kwa jinsi isivyo sawa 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 sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tuamue kubadilika. Hapa tunachotaka kujifunza zaidi tabia. Kinachokufanya wewe usiniamini mimi, uwe mkaidi na mimi, ni tabia. Kuna tabia lichafu. Lakini tunashauriwa tena, makundi, maeneo tunaokuwa nao ni wa aina gani? Wa imani moja? Wengi tunayumbishwa katika hilo. Angalia sana mwenendo wako. Angalia sana aina ya maisha unayoyaishi. Yatakufanya huyu mtume usimwamini. Chunguza mwenendo wako. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Ni namna gani tunaona hapa umuhimu wa imani? Kwamba imani mara nyingi inaweza kukuondoa kwenye reli, kwenye mstari. Lakini tujue kwamba kumbe shetani, vita kubwa tulionayo, anapotoa imani zetu. Kuna watu hawaji kwenye madhabahu, wamepigwa. Wamepigwa. Ndio maana mimi nikiambiwa nikuache wewe ndio kuisha. Lakini ukiona na kufuatilia na kushauri, zingatia, si kwa faida yangu mimi. Angalia mazingira yako, angalia shughuli zako zikoje. Ndio maana Wakristo tulio wengi kila siku imani zinashuka. Ni kwa sababu ya ndugu ndugu, marafiki. Kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tabia. Wewe ukitaka Mungu ambaye hapa akuone, badilika tabia. Ujumbe wa leo, jitahidi sana kuwa mtakatifu, utaelewa. Tafakari moyoni mwako. Unazongwa na tabia gani? Unasukumwa na tabia gani inayokuchelewesha? Ni nini? Moyo wako umeupa nafasi kitu gani? Huu moyoni nuru ndio inatakiwa ikae, sio giza. Tabia ya namna gani? Tabia ya namna gani? Unayaishi maisha ya namna gani?
Rafiki yako ni wa namna gani? Mkeo ni wa namna gani? Mmeo ni wa namna gani? Tena panashirika gani kati ya nuru na giza? Panashirika gani? Wewe ukiona mnapanga kitu wawili akiendi, kuna giza lipo katikati yenu. Tena panashirika gani kati ya nuru na giza? Maana yake hivi vitu viwili havikai pamoja. Nifuatilie vizuri. Mimi nataka leo ujue na ufahamu ni kwa nini utoki hapo ulipo. Nini kinachokukwamisha? Kumbukeni, Mungu ni ufahamu na shetani ni ufahamu. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Ungejibuje?
Hakuna.
Hakuna.
Amen.
Hakuna shirika.
Hakuna.
Fahali wawili
Hawakai pamoja.
wakae pamoja.
Amen.
Kwa ili pawe na usalama inatakwaje?
Giza likae peke yake na nuru peke yake.
Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini?
Tubadilike.
Unasikia tu Mungu. Tubadilike. Tukitaka kumuona huyu Mungu wa hii madhabahu, tubadilike. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Angalia sana mazingira unayoishi. Angalia sana unaoshinda nao. Tabia ni chanzo na ni kikwazo cha kutomuona Mungu. Kumbukeni, moyoni mwako ni chumba cha ibada. Nani ambao yuko humo? Kuna nuru, kuna giza. Eh? Kuna nuru, kuna giza. Na kama kuna nuru, mbona utoki? Mbona mipango yako haikamiliki? Leo unakuwa nacho, kesho una. Kuna shida gani? Kuna mtu amekaa ndani mwako. Pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hamjanielewa. Neno la Mungu linasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, Kristo. Tuachane na ile mbegu ya kwanza ya babu yako, baba yako, mama yako, shangazi yako, mjomba wako, tuachane nayo. Wewe umeamua nini? Shida nini? Wewe umeamua, umeaga. Shida nini mtu wa Mungu? Utoke Hapo ulipo shida nini? Lakini tunaanza kutambua giza na nuru vyote viko ndani mwako. Maana yake babu yako yumo na uokovu umo, dini imo na Kristo yumo, umo umo, unachanganya, hutatoka hapo ulipo. Kama ulikuwa hujanielewa vizuri. Giza ni madhabahu, ni babu yako, ni bibi yako, pande wa baba, pande wa mama, pande wa mme wako, pande wa mkeo. Umeokoka lakini utoki, ubadiliki tabia. Ni tabia ya kurithi ya babu yako, ni madhabahu inanena ndani mwako. Tunda la Roho Tunda la Roho.
Ni upendo. Ni upendo.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Neno la Mungu lenye uzima linadumu hata milele. Neno la Mungu lenye uzima linadumu hata milele. Ujumbe wa leo ukiupokea, unaenda kubadili maisha yako. Haleluya. Haleluya. Usiwe msikilizaji wa neno, bali uwe mtendaji wa neno. Manake kuanzia kesho, kuanzia sasa tunapotoka hapa, napenda kuona mabadiliko. Kama kuna kitu kilikwama, kuna kitu ulikwamishwa, kuna kitu mlikuwa muwezi kukaa mkafanya pamoja, kukawe na mabadiliko kuanzia leo. Haleluya. Haleluya. Maana yake ile giza uliondoe, tabia. Nasikia watu wa Mungu, ni tabia. Ninaposimama hapa nasema mimi Mnyakyusa, hiyo ni tabia ya kabila. Mmenielewa? Mmenielewa? Nikiwa mwilini ile tabia nitajiona ni sahihi. Mimi ni Mnyakyusa bwana, huwezi ukanifanya lolote. Hamna kitu wewe. Humu mna nuru, hakuna cha kusema mimi Mnyakyusa, ndio maana niko mongonyo. Haleluya. Haleluya. Ndio bado umekaa hapo na nifanya tu hivi. Kwa sababu ni nuru peke yake imeamua kukaa humu. Inatii. Watu wa Mungu, tabia ni ngozi. Kumbukeni nimewaambia Mungu ni tabia. Na shetani, tabia iliyo njema inawakilisha nuru, takiwa ikae moyoni mwako. Tabia mbaya inawakilisha shetani, ni giza, ina mikwamo, hakuna maendeleo, ni shida, dhiki na vifurushi vimejaa ndani. Huko mara hapo umezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Hii mbegu ni uzima. Hili neno, watu wa Mungu, ni mbegu ambayo leo nilipewa nafasi niweze kuipanda mwenu. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa ujumbe wa leo unasimama katika hilo. Watu wa Mungu, sawa? Kwa hiyo imani tukae nayo. Tukikaa na hii imani kuna kitu Mungu atakifanya katikati yetu. Tumalize kwa Ufunuo 18. Ufunuo 18 mstari wa 4. Mmepaona? Mwishoni huko neno la Mungu linasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Tokeni kwake enyi watu wangu. Niko hapa leo na ujumbe wa leo na kutoa huko ulikoshikiwa. Sauti ya Mungu ndio inasikika hivi sasa kwa kupitia hili neno. Mmenielewa mtu wa Mungu? Mmenielewa mtu wa Mungu? Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wa Mungu, enyi watu wangu, Msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Jenga sana imani unapokuweko mahali hapa. Usinikadirie kile ninachokuagiza ukifanye kifanye. Leo nakuhakikishia Mungu ndiye mtaka wa mahali hapa hataonekana kwako bila kupita kwangu Daudi. Unasikia bwana Daudi? Yaani huyo Mungu ndiye mtaka wa hapa lazima kwangu.
Amen.
Utake usitaki. Nje hapo utapishana na hilo tendo ambalo kufanikiwa kwako kutakuwa siko. Mwambie jirani yako shika neno. Shika neno. Mwambie tena. Shika neno. Amina, tusimame watu.